Zanguni, tumeshamaliza kuset kwenye pasteurization chamber. Tumepanga mashamba humo ndani kama mnavyoona. So tumeconnect gas and then baada ya masaa 4 au masaa 3 pipa litakuwa limeshaanza kupata joto kwa maana ya mvuke umeshaanza kutoka. Tumepanga haya mashamba kwenye hii chamber kwenye ambayo tunasema ni kama pasteurization chamber tunaitumia. Lengo ni kubana matumizi. Hii sehemu ni sehemu ya kutakasia. Kwa hiyo tukitoka kwenye zoezi la kutakasia and then tunaenda kwenye zoezi la uchemshaji. Kwa hiyo hatutumii mapipa mengi, tunatumia pipa moja kusterilize mashamba kwenye sehemu ambayo tulikuwa tunachemshia. Kwa hiyo hii imepunguza kwa kiasi fulani gharama nyingi tu endapo mtu angetumia mapipa na angetumia sehemu nyingine tofauti na hii. Kwa hiyo hii ingempelekea kuongeza gharama. Na huko ndani kuna namna ambavyo tumeseti, tumetengeneza reli na kuyaweka mashamba vizuri ili mradi tu joto lisiweze kutoka. So tuko kwenye hatua hii ya utakasaji. Baada ya hapa tutaenda kwenye hatua nyingine zaidi na zaidi. So kama nilivyowaambia, maji yataanza kuchemka baada ya masaa 3 ama masaa 4. Tumeconnect gesi. This time tunatumia gesi, hatutumii tena kuni, tunatumia gesi. So hivyo ndivyo ilivyo. Tupo Chanika, tupo kwenye hatua ya utakasaji. Baada ya hapa tutakwenda kwenye hatua ya upandaji na hatua nyinginezo zitakazofuata. So karibuni sana, endeleeni kutufuatilia. This is TEMISE Tanzania. Bye bye.